Nimeona katika kongamano uliopanga hivi karibuni umejumuisha watu kutoka sehemu mbalimbali, umejumuisha watu kutoka Kenya, katika jumuiya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeunganisha watu kutoka Dar es Salaam, Arusha na sehemu nyingi tu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo hili lilikujia vipi kwamba ukafikiria wacha niwashirikishe watu kutoka sehemu mbalimbali?
Asante. Ni kwa sababu huduma inajengwa na watu. Watu wasipokuwa tayari kujitoa kwa ajili ya kazi ya huduma, huduma haitaweza kufanyika. Mungu anawatumia watu ambao wamekuwa wako tayari kuweza kutumiwa. Kwa hiyo, kwa sababu ninahitaji watu, nimeona niweze kuvunja mipaka, niweze kuruhusu pia na mataifa mengine tuweze kuungana pamoja ili tuweze kushirikishana yale ambayo Mungu ameweza kuniambia ili tuweze kusaidiana kuyafikisha kule yanakotakiwa kufika, kwa maana ya kwamba ule utimilifu wa huduma yetu.
Mm-hmm.
Kwa maana hiyo nimeunganisha watu kutoka makanisa mbalimbali, lakini pia kutoka nchi nyingine ya Kenya, lakini pia hata nchi nyingine. Ndio malengo yangu, kwa maana ya kwamba tuwe wote kitu kimoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na Kristo endelee kuinuliwa.
Mm-hmm.
Yes.
Na najua mkutano ulifanikiwa sana na una maono tayari, nasikia kwamba umeanza kufikiria jinsi ya kupanga mkutano mwingine mwaka ujao.
Mm. Yes. Ndio.
Hebu tuelezee tu kidogo matarajio yako ni yapi unapoanza katika harakati zile za kuandaa mkutano wa mwaka ujao, kongamano.
Okay, asante sana. Kwanza katika kongamano lijalo, jambo kubwa ambalo nimeendelea kulifikiria ni kupanua wigo, kuweza kuruhusu zaidi watumishi wa Mungu, makanisa na jamii za watu kuweza kuunganika kuwa kitu kimoja zaidi, ili tuongeze watu wengi waendelee kumtangaza Kristo, lakini pia kushirikisha watumishi mbalimbali katika kutangaza zaidi sana, ili matangazo yawe mengi, watu waweze kujua nini tunachokifanya.
Mm.
Na tunatamani sasa tuweze kuwa na kongamano kubwa zaidi ambalo litaweza kuwaleta watu wa Mungu pamoja, na sio tu wa Kristo, hata Waislamu waweze kuja kuweza kuona kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Na hivi basi, kabla hatujaondoka, tungependa kujua tangu uanze huduma hii umeona Mungu anabadilisha watu namna gani? Umeona athari ya huduma hii katika maisha ya watu wale ambao unahudumia? Umeona mabadiliko yapi?
Yes. Kwanza ninaweza kusema kwamba nimeona mabadiliko makubwa sana kwa sababu huduma hii ina waruhusu watu wote kuweza kuja na kuweza kumtumikia Mungu. Tunaweza kuona kulikuwa na mkusanyiko wa makanisa tofauti tofauti, tulikuwa na maaskofu, tulikuwa na wachungaji mbalimbali ambao sasa hawa wana watu wengi sana ambao sasa kama askofu ameshaelewa kile tunachofanya, manake na watu wake pia wataweza kupata taarifa zaidi ya kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kuna matokeo makubwa sana ambayo nimeyaona, watu wamekuwa pamoja, hapakuwepo na tofauti zozote, bali watu waliongeza upendo na tuliendelea kuona jinsi ambavyo watu wanaendelea kukaa katika upendo huo katika kumtumikia Mungu.
Mm.